Wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo tujiulize kama kweli sisi tuko tayari. Tuko tayari kumtumikia Kristo na tuko tayari kutumiwa na Kristo katika kazi zake. Tuko tayari kuwa yule mwanapunda. Kuna hadithi kwamba yule mwanapunda aliyembeba Kristo kesho yake alikuwa amekutana na punda mwingine katika mji wa Yerusalemu. Baada ya Kristo kumaliza kazi na yeye hatuambiwi alienda wapi. Lakini hadithi hiyo inasema kwamba baadaye kesho yake amekutana na punda mwingine na anamwambia punda huyo, mimi sijui watu wanakaa namna gani. Jana nilipita hapa, nimembeba Kristo. Kila mtu alikuwa ananishangilia, ananishangilia. Waliweka hata mavazi yao chini ili mimi nipitie. Sasa leo ona, hakuna hata mtu ambaye anataka kuniangalia. Yule punda mwingine akamwambia, wewe bila Yesu ni bure. Kwa hivyo wewe mwanapunda ulikuwa tu wa muhimu kwa sababu ulikuwa unambeba nani? Yesu. Tukimwacha Yesu basi tunakuwa bure. Maana ya maisha yetu yanapatikana ndani ya Kristo. Wenyewe tunakuwa bure. Wenyewe hakuna mtu anayetuona, hakuna mtu anayetutambua. Tutembee pamoja na Kristo. Tumbebe Kristo pamoja nasi ili aweze kuweka umuhimu na maana katika maisha yetu. Kwa hivyo juma hili takatifu sisi Wakatoliki tunaitwa kuchukua muda huo. Uwe ni muda wa kusali zaidi, uwe ni muda wa kutafakari zaidi kuhusu haya mambo ambayo ndiyo msingi wa imani yetu.